Lusigi, KTN Kakamega.
Nalo shirika la afya duniani WHO linaendelea kushinikiza mwongozo kabambe wa kutumia dawa za kuua bakteria unaofaa kutoa mwelekeo kwa wataalamu wa afya wanaobuni sera na wanaohudumu katika sekta ya chakula. Hatua hiyo itasaidia magonjwa ya bakteria kutokuwa sugu na kukosa kusikia dawa. Kulingana na afisa mkuu mtendaji hospitali ya Mama Lucy Fredrick Obwanda, mwongozo mpya unatoa nafasi nzuri katika kuboresha utoaji wa huduma za afya katika sekta ya umma.
They are basically empirical guidelines, meaning that these are the initial treatment modalities that we'll be using for our patients, so that we are able to achieve a proper and quick recovery. Aside from the fact that these initial antibiotics are used before the culture results.
Slowly by slowly, you see people appreciating, wanting to go to public events because they feel that this, to public health facilities because they feel there is good service. Let us keep at it. These guidelines, what they come to do, they come to enhance that even more. You have better management of these antibacterial drugs and how you administer them.
As a county and also as a hospital, we've adopted and internalized the guidelines for use within our own setup based on the data that we currently consume. That is the patients that we see within our catchment.
We are looking at 5 R's: the right patient, the right dose, the right frequency, the right duration, and treating the right infection. So we are hoping that these guidelines will make an impact.
Shirika la ukadiria ubora wa bidhaa la